Bongo Trendy TV.
Lakini pia ni nguli wa Bongo Movie. Aunty Ezekiel anafanya biashara gani? Msanii mlimbwende na sasa hivi ana shape nzuri, katengeneza mwili. Nataka mniambie anafanya biashara gani katika hili jengo? Msanii Aunty Ezekiel, mtu aondoke na shilingi 10,000 sasa hivi. Hii ni kwa wanafunzi. Mmeshindwa? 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 Haya, nakupeni swali lingine, nakupeni swali lingine, nakupeni swali lingine. Haya, nawapeni swali lingine. Msanii nguli wa Bongo Movie Jack Wolper, mpenzi wake anaitwa nani? Ambaye anatarajia naye kufunga naye ndoa anaitwa nani? 10,000 kwa hapa. Chukua. Wiza, umekosa. Ngoja jitambulishe jina afu nataja Mapengo. Ngoja Bichi Mitindo kala 10,000 huyu. Maswali yangu nimewaambia mepesi, mshindi wenyewe. Nani mwingine yuko tayari kujibu swali jepesi kabisa? Swali jepesi. Sasa swali langu litahusisha wasanii waliokuwepo hapa. Sawa eh? Wasanii waliokuwepo hapa. Nataka niwape swali lepesi lisiwe msanii wa Bongo Movie Tessy. Msanii wa Bongo Movie Tessy na Mlimbwende anafanya biashara gani katika hili jengo? Tessy, nakuomba njoo hapa. Kokote aliko Tessy namuomba, mfanya biashara lakini pia mjasiriamali. Ukiacha hayo ni msanii nguli wa Bongo Movie Tessy, nakuomba njoo hapa. Niambieni. Mmechoka hela? Mmechoka, ngoja afike mwenyewe. Njoo Mlimbwende Tessy kama Tessy, njoo hapa. Nipishe bwana wewe. Wewe vipi anakuja Mlimbwende unajisogeza sasa? Mrembo sio mrembo? Nauliza Tessy, mrembo sio mrembo? Jamani, mbona mtoi sauti? Mrembo au sio mrembo? Haya, nauliza swali. Tessy yuko hapa anafanya biashara gani? Jitambulishe, jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Munanka Mwita, anafanya kazi ya kuuza vipodozi.
Ehe. Asante. Wewe Tessy, kweli unafanya biashara hiyo?
Tena aje achukue momo.
Oh. Haya, huyu sasa, ngoja Tessy usiondoke. Amepata zawadi ya shilingi 10,000 pia, lakini pia amepata zawadi ya kwenda kuchukua bidhaa pale kwenye banda la Tessy. Kwa hiyo tayari anajiondokea na pesa, lakini baadaye Tessy, hawa ni watoto wa shule. Hawa ni watoto wa shule, wametoka shuleni wakasema wapite katika viunga hivi vya Sabasaba, hasa katika sehemu ambayo nyinyi wasanii mnapatikana, Meet Your Star. Jambo lako moja kwa wanafunzi, neno lako moja la busara, neno lako moja.
Mambo vipi kwanza? Poa. Mimi nataka niongee na wanawake wenzangu.
Ndio wanawake wenzio wako wanakusikiliza.
Jamani, kwanza mkazane sana kwenye masomo yenu. Haijalishi ni mazingira gani mnapitia kwenye kusoma ama vipi. Mfano mzuri ni mimi, nimepitia kipindi kigumu sana kwenye elimu yangu, lakini leo niko hapa nafanya mengi mazuri na makubwa. Lakini pia jamani, msijichubue.
Msijichubue. Pigieni mstari, msiwe kama Luiza. Tumieni vipodozi halali.
Ngozi zenu, mzipende ngozi zenu. Uzuri wa ngozi ni uzuri wa mwanamke, ni urembo wa asili. Msijichubue, weupe sio uzuri. Sawa?
Msijichubue.
Uzuri ni wewe mwenyewe na jinsi ulivyo ndani yako. Msijichubue jamani, wadogo zangu.
Asante Tessy. Mimi Tessy nina mengi ya kuongea na wewe, ukiacha urembo wako, lakini Tessy ni shemeji yangu. Uongo kweli? Pumziko la ndugu yangu tajiri kabisa hapo. Hamumjui? Anayejua pumziko la tajiri gani pale anaondoka na hela. Anayejua pumziko.
La tajiri gani pale anaondoka na hela? Anayejua Tessy ni pumziko la tajiri gani pale anaondoka na hela. Mmeshindwa. 20,000. 20,000 atakayejua pumziko la tajiri gani? Wanafunzi tatizo wanatakiwa. Atakayeotea Tessy ni pumziko la tajiri gani? Unajitambulisha alafu unasema ngoja. Ngoja.
Majina yote Tusa Pendekezi, anatoka na Vunja Bei.
Mpeni lake. Mpeni lake 20,000 anakula. Kaotea. Kaotea kapatia. Basi watoto endeleeni kupita kwenye mabanda, baadaye tutakuja tena, tutaitana tena. Mtoto wako wa kike ananipenda, mama mimi nimeoa. Nimeoa kweli vile. Nataka jitambulisheni kwanza na watu wanawajua kwa jina gani.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba.
Kwa wale wahenga watakuwa wanamjua huyu. Kwa wahenga kama mimi watakuwa wanamjua. Alikuwaga mama yenu huyu zamani. Utaki sasa?
Nataka. Mmesikia? Mimi nakumbuka jina moja tu, ila mengine mtataja nyinyi. Mimi naitwa Shamila. Majina mengine sijui naitwa nani. Naitwa nani?
Mama nyama yao.
Ashura Nongwa, mwingine Mwadawa, jingine Bista, jingine. Haya, Karubwagila. Haya, nawapenda eh. Haya, asante.
Huyu nitawapeni historia yake kwa ufupi. Wakati anatoka kwao Kinzubi huko kuja huku, nilimkutana naye mimi hapa. Nilisumbuana naye sana, tukabahatika kupata mtoto mmoja. Hamtaki sasa?
Nataka.
Nilibahatika kupata mtoto mmoja nikamkataa. Hivi ulimtafutia baba yule?
Ana baba watatu.
Karibu, karibu.
Asante.
Simama hapa. Na mkononi unailizi vizuri, unaonyesha jinsi gani unajali mila na utamaduni wetu.
Habari zenu wapendwa.
Nzuri.
Jamani, mbona kama mjala lunch? Habari zenu.
Wanashangaa binti mzuri afu anailizi mkononi. Unaona maisha haya?
Na bima ya afya. Jamani, hapa watu wako wengi, macho ya watu. Kwa hiyo ndio maana nimepiga bima yangu jamani, macho. Naitwa nani? Usiniite si watu, tutagombana. Naitwa Siwa wa mtoto pendwa wa mzee Kikara.
Hatari, hatari.
Nampa maiki marehemu mama.
Utumbo mchafu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Jamani, sijui mnanijua naitwa nani? Mama yake nani?
Sio Kobisi Mwadawa. Bibi yake Cholo. Bibi Cholo.
Asanteni, nashukuru kumbe mnanijua.
Mama mwenye utumbo mchafu.
Asante, asante. Hao wote wajukuu zangu, wanangu kama hawa, wengine bado watakuja. Mimi ndio mama lao, mama la mama Bi Kikala wa mzee Kikala, mama wa Kombolela, mama mwenye watoto wake kama wote, tena wengine wajeuri mafedhuri balaa. Asanteni sana. Mimi bibi yake Cholo.
Umeupiga. Wape maneno, wape maneno.
Eyo, eyo, CK. Naitwa nani? Cholo nani? Mtoto wake Mr. Romantic. Double K. Eric on my pains. Call Miss Kikala. Ni yeye.
Kobi, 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 tafadhali.
Oya we mimi sielewi, oya we komisi, oya we.
Kobi kwenye stage.
Komisi, oya we komisi.
Kobi, kobi.
Usichukulie poa ujue.
Ngoja, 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 ngoja. Hawa watoto wa kike wamesema hawaondoki bila Kobi kupanda juu hapa. Njoo urendemke. Njoo tafadhali, tunakuomba njoo. Kuna zawadi ya shilingi milioni 5 inatakiwa itoke na nyinyi ndio mtakaoitoa.
Mko tayari kuitoa?
Tuko tayari.
Wape habari watoto, wape habari. Mtoto wako ametaka mwambie apate utaratibu.
Halo,
Apate utaratibu.
habari zenu? Marhaba, naitwa Kaubis Kikala, Mr. Romantic, iliki ya mapenzi. Umeona eh? Mambo vipi lakini? Uko vizuri? Asante sana.
Anaishi ni kweli bingwa wa mapenzi, maana tuna vigoli hapa.
Yeah,
Unaweza kweli kubembeleza namna vile unavyolendemka kubembeleza? Unaweza uitue mtoto wa kike hapa umbembeleze?
mimi iliki.
Eh?
Mi ndio iliki,
Dada njoo. Dada pita hivi. Njoo, njoo pita pale njoo.
binadamu mwenye dunia yake ya mapenzi.
Wewe njoo pale, pita pale njoo. Sasa nataka umpe maneno mazuri huyu. Ngoja aje hapa.
Wifi, wifi.
Wifi.
Wifi huyo.
Wifi, wifi huyo, wifi, wifi huyo. Mkwe, mkwe.
Mkwe. Ngoja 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 ngoja. Huyu mtoto simama, umpe maneno laini mtoto mpaka aelewe. Na wewe mpaka uelewe kweli kweli, asikupelekeshe. Shika mic. Ukimuelewa kwa maneno yake mwambie nimekuelewa, niko tayari tuondoke. Kama kuelewa mwambie chenga.
Ah, sasa unajua tena mimi si ndio Kaubis Kikala. Kwa sio sijui unaitwa nani mtoto eh?
Kwa jina naitwa Taylor. Taylor.
Anasema naitwa Kayla. Sema tena si ndio mimi au sema? Yani hapa usikonde au sema? Yani hapa kila kitu kitakuwa kiko bien, au sio? Hapa kwa kuna tatizo. Ah, bwana kakubali.
Wewe Oya maji ya Mbeya haya, mimi nimekataa. Marage ya Mbeya. Haiwezekani.
Wifi, wifi, wifi.
Yaani mtoto, mwanangu umetisha.
Cholo nani huyo?
Mama, mama, mama.
Umetisha.
Bongo Trendy TV.